Priska na Catherine, kikweli kama nilivyowaambia, iwapo mkanipa hiyo nafasi na hiyo chance, so nitatekeleza, nitafanya. Umeona? Kuna viongozi wengi ambao walipita, walifanya mambo mazuri, kuna viongozi waliopita walifanya mambo mabaya. Kwa waliofanya mambo mabaya, basi mimi nitarekebisha. Pia nitaishauri serikali yangu, nitaishauri kidete, nitaiomba. Umeona? Hivyo basi naamini naiamini serikali yangu itatekeleza mambo ambayo wewe unahitaji, sio barabara tu. Kiukweli mwananchi yoyote atafurahia kuishi Tanzania. Mtanzania ataona fahari kuishi katika hii taifa. Kiukweli, kama wageni wanaotoka nje, Marekani, USA, Thailand, England, wanatoka huko kwenye mataifa ya juu huko, wanakuja hapa Tanzania wakifurahika katika vivutio mbalimbali ndani ya taifa la Tanzania. Basi hivyo basi Watanzania ndio watafaidika zaidi. Sisi tunaelewana jamani? Ndio maana nimesemaje, nipeni nafasi, kwa sababu sijawahi kupata nafasi kama hiyo. Katika watu watatu na mimi niwepo mmoja wapo. Si mnanielewa jamani? Kama mke wangu ashasema hilo jambo kwamba amenikubalia, naye Priska uliouliza swali hilo na msingi wa mambo barabara. Kikweli barabara zitafika mpaka kwenye majumba yenu. Catherine, wewe mwenyewe ni shahidi, ushakuniona katika harakati zangu za kupambania. Sio kiongozi tu, lakini napambana. Jamani, kama nilivyowaambieni, nimesema nitatekeleza. Sio kwamba mimi nalazimisha katika watu watatu na mimi niwemo, lakini naamini nikiwemo tu katika hao watatu, basi naamini mimi nitafanikiwa na nitapita. Jamani, nisiende sana kwenye imani, lakini mimi imani yangu kwa kweli namtumaini Mungu atanifanikisha kwa hiyo hatua. Nishasema sana Catherine, naamini ushanielewa. Nishasema sana. Mke wangu naye nishamwambia sana, naye mmoja wapo vitendo vingine ashaviona. Kwa Priska usio na shaka, na Watanzania wengine na watu wengine kwamba MWAEMAHA. Nashukuru sana kwa kunisikiliza kwa kweli. Labda kama kuna mtu mwingine ana jambo jingine.